Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, natoa onyo kwa vijana wa bodaboda, hasa vijana ambao wanatumika kupitisha na kusafirisha hizi dawa za kulevya aina mbalimbali ikiwepo mirungi. Taarifa tunazo na njia ambazo za uchochoro mnazopita tunazo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya dawa za kulevya tutafanya operation kubwa, na ole wake mtu atakapokamatwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na katika hili hatuna utani. Njia zote tunafahamu, taarifa zote za wabebaji na vijana wanaotumika. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana, bado mna umri mkubwa, mna umri mdogo sana na bado mna future kubwa katika maisha yenu, msitumike. Tutapokukamata tutahakikisha anayekutuma pia tutamkamata na hata watumiaji. Kwa hiyo nitoe onyo, mwachane na hii biashara. Njia zote tunajua, mnatokea Amboni, kuna wengine wanapita Kisosola, Nguvu Mali na njia zingine za Mreni. Kwa hiyo taarifa zote, tutaanzisha operation kubwa wakati wowote. Kwa hiyo niwaombe na niwatake vijana, achaneni. Tumekuwa na vikao vizuri mara nyingi na watu wa bodaboda, tukiwa tunapanga mipango ya kufanya bodaboda itambulike kama ajira rasmi. Lakini kwa nyinyi wale ambao mnakwenda tofauti, nitoe onyo, na hili hatutanii. Na pili, niombe bodaboda wengine mtusaidiane kutoa pesa, sababu mnafahamiana na hata wazazi mnafahamu watoto wenu mnachokifanya. Utakapomkamata mtu, nisije tukaona mtu yote anakuja kulia. Mzazi naye atakujumlisha, kwa sababu unajua biashara hiyo, na ikiwezekana ukawa ni sehemu ya watuhumiwa na washtakiwa. Wale wafanyabiashara wakubwa wanaowatumia, taarifa tunaendelea kukusanya taarifa tunazo, na tutafanya operation pia kuweza kuwakamata. Lakini pia kuna baadhi ya mabasi ambayo yanatumika, pia kuna baadhi ya magari madogo yanatumika, na hasa daladala na mabasi makubwa yanayotoka Mombasa. Kwa hiyo niwaonye wamiliki wahakikishe wafanye semina na kuwaonya wafanyakazi wao waachane na hii biashara, kwa sababu tutakapokamata dawa yote ya kulevya katika gari lako litataifishwa, itapelekwa mahakamani, na bali kishathibitika na ushahidi tosha, tutataifisha. Sasa uangalie gari ya milioni 200 afu uje ufungwe kwa linyang'anywe ama lichukuliwe litaifishwe kwa kitu ambacho ni kidogo. Kwa hiyo tutoe semina kwa watumishi wetu wawe waaminifu na wafanye kazi bila kuvunja taratibu na sheria za nchi. Ya pia nipende kukumbushia, tulitoa kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tulitoa maelekezo kuhusu hii ngoma asili ya vigodoro. Ngoma hii tulitoa maelekezo na sheria ziko wazi kwamba shughuli yoyote mwisho ni saa 6. Lakini baada ya maombi mengi tulikubaliana kwamba baada ya kufanya Ijumaa tuliongeza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa shughuli ambazo za kawaida, lakini kwa siku za harusi inaweza ikafanyika siku yote, lakini mwisho ni saa 6. Lakini nasikitisha, kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakipita kwa ajili ya kutafuta kura na kuanza kuwahimiza watu waendelee. Taarifa tumezipata na tutafanya operation kubwa, na nizidi kuomba wakazi wa Tanga. Malalamiko yamekuwa ni makubwa, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanashindwa, hasa siku za Ijumaa wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu wanakuwa wamechoka. Na wazazi ni waase, msiruhusu watoto wakawa wanaenda kwenye vigodoro. Utakapokamata mwanafunzi kwenye kigodoro baada ya saa 6, moja kwa moja mzazi na utahusika, ni sehemu ambayo unatakiwa malezi si kwa ajili ya serikali tu, lakini wewe mzazi. Lakini pili, nitoe onyo pia, nitakuwa na kikao na wamiliki wa vyombo vya mziki ambavyo tutaelezana wazi na sheria ziko wazi, na tunaotunga sheria ni sisi wenyewe, na niwaombe madiwani wote katika maeneo yenu, watendaji wenye vitu vya serikali za mitaa, muhakikishe mtakapoona nimetoa mtu amekiuka taratibu, tupeane taarifa. Na hasa niwaombe pia wanasiasa wenzangu, tusitumie, tafadhali tafadhali, tusitumie uvunjifu wa sheria kwa ajili ya kujipatia kura. Najua kuna uchaguzi unakuja na wengi na baadhi na wengine wameshadiriki kusimama hata kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kutetea na uvunjifu wa sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Kwa hiyo niwatake wakazi, hili lipo na si nguvu ya soda. Sisi kama serikali hatukatazi mtu afurahi kwa sababu anakuja kuomba vibali, lakini matokeo yake kwamba vibali hivyo na hasa kwenye vigodoro vimegeuka kuwa ni sehemu ya uhalifu. Mirungi inayozungumza ndio inaenda moja kwa moja kwenye vigodoro hivyo. Tumekuwa na kesi nyingi za ulawiti, za ubakaji.
Na pili, ujambazi, ambapo wengi wa vijana ambao ni vibaka wanaojulikana kwa jina la watoto wa Ibilisi wamekuwa wakisubiri au wanapotoka na kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo jamii iliyo salama, ni watake watu wa Tanga, kama ambavyo mna slogan yenu ya kwamba Tanga raha kuna karaha, ingaje ndio karaha sana sasa hivi, ni waombe tushirikiane wote. Na mfano mmoja, kuna shule moja singependa kuitaja, kata fulani, ambapo katika mtihani wa form 2 wamepata 0 division 0 154. Na ukiangalia baada ya kufuatilia, walimu wamelalamika kwamba wanafunzi wanakuja wamechoka na wengi wako kwenye vigodoro. Kwa hiyo ni watake hata wazazi, itafikia hatua watoto waliofeli tutaanza kufuatilia mzazi kwa mzazi. Kwa hiyo ni waombe jamii yote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na jamii yote tuweze kushirikiana tuokoe kizazi hiki. Lakini nitakapofanya operation, mtu atakayezidisha muda, nitoe onyo, sitakuwa na simire.